Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya yote napenda kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuwahusia wenzangu kuyatekeleza kidhati kabisa yale yote ambayo ametuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kuyapa nyongo, kuto kuyapa thamani yale yote ambayo kwa maksudi kabisa yanaendana kinyume na mafunzo sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ama hutuba yetu ya leo tutakuwa na aya iliyopo katika surati al-Isra aya ya 23, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha na kutuimiza kwenye jambo ambalo kwa mwenye akili timamu ilikuwa hapaswi tena akumbushwe hilo. Yeye wajibu wake ilikuwa ni kutekeleza tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu, kama tulivyosema katika utangulizi, aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tujitambue na tukumbuke tulikotoka ni wapi. Lakini pia kwa yule ambaye anayejitambua ilikuwa haina haja ya kumkumbusha, kwa sababu vilivyotajwa hapa ndivyo vilivyomfanya mwanadamu huyu awepo katika hii dunia. Bila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na bila ya uwepo wa wazazi wako wawili, wala usingehesabika kwamba na wewe ni kiumbe unayeishi katika dunia hii. Lakini pamoja na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha. Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka, ameshatoa amri Mola wenu, amepitisha maamuzi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza katika dunia hii alla ta'budu illa Allah illa iyyahu, kwamba isitokee mwanadamu au kiumbe wa aina yoyote katika dunia hii akaanzisha ibada ya kumwabudu asiyekuwa Allah. Hilo ni marufuku. Usione kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia aabudiwe na mwingine. Hilo usijaribu kulifanya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye yuko peke yake, na yeye ndiye aliyekuumba wewe, na yeye ndiye aliyevifanya hivyo vyote. Wenda ungeviabudia, yeye ndiye muumbaji. Kwa hiyo mwanadamu katika ulimwengu huu anachotakiwa wa kumwabudu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kumshirikisha na chochote. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili, baba na mama, unatakiwa uwafanyie wema baba yako na mama yako, ambao hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua uwepo katika dunia hii alisababisha uwepo kwa kupitia wao. Ulikaa tumboni kwa mama yako, kwanza ulikuwa kwenye uti wa mgongo wa baba yako ukiwa ni maji dhaifu, baadaye ukaingia tumboni kwa mama yako ukaishi kule miezi 9. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaamua sasa utoke, thumma sabila yassara, kisha akakurahisishia njia ya kutoka tumboni kwa mama yako, ukatoka katika hali ngumu sana, hali ambayo kiubinadamu na kwa kawaida huwezi ukatarajia kwamba mahala hapo akatoka mtu, lakini Allah alishapanga uje kuishi katika dunia hii. Na mama yako alikuwa katika hali ngumu, alikaribia mpaka kufa kwa ajili yako, lakini alivumilia, ukaja katika dunia, akakulea kwa matatizo, ukamchafua, ukamnyima raha. Lakini yote hayo kwa wazazi hawa ilikuwa sawa na mafuta tu au sawa sawa na perfume, manukato anayojiweka mtu baada ya kushakuwa ameshakoga vizuri, kashavaa nguo yake mzuri, sasa anahitaji kutoka kwenda kwenye mikutano na watu wengine, anajitia perfume. Ile mikojo na haja kubwa ulizokuwa ukizitoa wewe, mzazi alikuwa haisi kwamba ni udhaifu kwa upande wake, ni furaha kubwa, anakushughulikia mpaka leo tayari umeshakuwa mtu, unaweza ukajisaidia mwenyewe. Wabilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote haya waliyokufanyia wazazi wako hakutaka uwalipe, na wala hutaweza kuwalipa wazazi wako kwa mazuri waliokufanyia, kwa mapenzi walionayo. Kwa uzuri, mtoto anapendeza kwa mzazi wake, hata kama litakuwa zeli na mvi, kama baba yake yupo, basi yule baba anajikuta ana raha sana mwanawe anapokuja kumtembelea, japokuwa ni zee, lina mvi na lina wajukuu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotaka kwako wewe mtoto cha kumfanyia mzazi wako ni ihsan, wa bil walidaini ihsana, na ninyi watoto rudisheni wema kwa wazazi wenu, jitahidini kwa kadiri ya uwezo wenu kuwafanyia wema hao wazazi wenu waliowalea katika hali ngumu hiyo. Mnatakiwa mrejeshe kile ambacho mlichokuwa wamekufanyia wazazi wenu. Na haya ndiyo matumaini ya mzazi. Mzazi anapomlea mwanawe akafikia umri wa kuweza kujitegemea, anataraji sasa na yeye apumzike, apate huruma za mwanawe, ajihisi kwamba kweli nililea, lakini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watoto wengine wanakuwa ni watovu wa adabu baada ya kurudisha ihsani, baada ya kurejesha wema kwa wazazi wao, matokeo yake wanarejesha karaha, wanarejesha ghadhabu, wanarejesha matatizo. Mzazi ilikuwa apumzike, sasa hivi anapanda presha, mzazi hana raha, mtoto anamsumbua. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni msiba mkubwa, ndugu zangu Waislamu. Wa bilwalidaini ihsana, Nini maana ya ihsani kuwafanyia wazazi wawili? Ihsan kwa wazazi wawili maana yake kwamba mtoto anatakiwa awe chini ya mzazi wake, anatakiwa awe chini ya mzazi. Mtoto asiwe anampanda mzazi wake mpaka inafikia kipindi mzazi anaogopa mwanawe kumwambia lolote, kwa sababu anajua endapo mtoto huyu nitamueleza hili nitamkasirisha, na mwanangu akishakasirika anaweza akanifanya lolote mimi baba yake. Wapo wazazi wa aina hiyo, mzazi anamuogopa mwanawe, mtoto ndiye anayetamba katika familia, anajiona kwamba yeye ndiye mzazi na mzazi ndiye mtoto. Ndugu zangu, hayo sio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemwelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtoto anatakiwa awe chini ya mzazi wake, asiwe juu ya baba yake wala mama yake. Na mtoto anapokuwa chini ya mzazi, wazazi wanajisikia raha, wazazi wanajisikia furaha. Mzazi anakuwa yuko huru kulitamka lolote kwa mwanawe, na anaamini kwamba mwanangu huyu kwa adabu alizonazo na heshima anazonipa, napomwambia lolote yuko tayari kulitekeleza. Hii ndiyo faida ya mzazi anapokuwa na mtoto mwema. Mtu anakuwa katika amani, anakuwa katika furaha, anakuwa hana matatizo mbele ya watoto wake. Wabilwalidaini ihsana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuwafanyia wema wazazi wetu kama bado wako hai, lakini kama amekufa, Mwenyezi Mungu anasema waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, peleka malalamiko mbele ya Allah, mlalamikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina wazazi wangu wawili, lakini leo hawapo katika dunia. Ninachokuomba Allah, uwasamehe huko waliko. Na dua la mtoto katika madua ambayo mzazi anamuokoa na kumtoa katika hali ngumu alionayo baada ya kuondoka katika dunia hii ni dua la mtoto wake. Kwa hiyo kama mzazi ameshafariki, usije ukajisahau ukasema wema nitamfanyiaje mzazi wangu ameshakufa. Unachotakiwa wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakuelekeza akasema, waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sema, ewe Mola, Mola wangu mlezi, waonee huruma, warehemu wazazi wangu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Hakusema kama rabbayani, kama walivyonilea, kwa sababu mtoto ana malezi mawili. Ana malezi akiwa mtoto mdogo, hajiwezi, hajitegemei, lakini ana malezi akiwa tayari kishabaleghe, mtu mkubwa, akihitaji kuoa, wazazi ndiye watakayesimamia. Anapoamua kufanya jambo fulani, ataenda kwa wazazi kuwataka ushauri. Lakini binti akiamua kuolewa, wazazi ndiye watakayemuongoza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala haya malezi ya utu uzima hakuyaangalia, ameangalia haya ya udogo haya, akasema kama rabbayani saghira, kama walivyotoa juhudi zao wakinilea nikiwa bado mtoto mdogo. Ndugu zangu, wabilwalidaini ihsana, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza sifa za mwanadamu. Mwanadamu anapitia katika hatua mbalimbali, anaanza udogo, anakuja akiwa kijana, lakini inafika pahala anakuwa mtu mzima, mzee, hajiwezi, anarudi tena nyuma. Katika hali hii mwanadamu kila kitu katika mwili wake kinabadilika. Inafikia kipindi hata uwezo wa kufikiri unakuwa sio hule. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza, anasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, endapo itatokea upo hai mpaka ukawawahi wazazi wako watu wazima wote wawili au mmoja wao, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, isitokee siku moja mzazi wako akakuamuru jambo, kwa kuwa wewe bado ungali kijana, ukalitazama lile jambo kiakili zako ukaona kwamba hili halifai kutekelezwa, ukamdharau, ukamwona hana fikra mzuri, ukaona mzazi hana mawazo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fala taqul lahuma uffin, isitokee ukamguna mzazi wako. Lakini si hilo, wala tanharhuma, na isitokee siku ukamkemea katika jambo mzazi wako amekutaka ulifanye ambalo haliendi kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wewe unachotakiwa ni kumtii mzazi wako. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja vitu kwa fikra na mtazamo ni vyepesi sana. Jambo la kumguna mzazi, jambo la kumkaripia mzazi au kumkemea mzazi ni kitu rahisi sana kwa mwanadamu kufanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Ikiwa amekataza hilo, maana yake pia amekukataza kumtukana baba yako au kumtukana mama yako, na ikiwa hivyo, maana yake amekukataza hata kumpiga baba yako au kumpiga mama yako. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia kheri ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Mzazi anakuita mwanangu njoo, usimwambie subiri kidogo, au amekupigia simu yuko kijijini na kuhitaji njoo siku fulani, imefika siku hujenda, mzazi anakuuliza, unamwambia hali ngumu, sina nauli, unatoa sababu za aina mbalimbali. Mzazi hatojisikia raha. Kinachotakiwa wewe, fanya juhudi za aina yoyote, nenda ukamsikilize mzazi wako. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Na ikiwa imetokea jambo ambalo walilokuambia kiakili na kimtazamo wa kibinadamu halipo katika usawa, tafuta busara nyingine ya kuwaeleza kwa vizuri, wasione kwamba umemdharau. Waqul lahuma qawlan kariman, tafuta busara mzuri kabisa, ongea na mzazi wako kwa lugha mzuri, ili mzazi wako aone kwamba mheshimu. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo maana ya mukhtasar iliyopo ndani ya aya hii, Surat al-Isra aya ya 23, aya ambayo subhanahu wa ta'ala anatuimiza tuwafanyie wema wazazi wetu, Lakini pia Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tumwabudu yeye bila ya kumshirikisha na chochote. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, napenda kwa mara nyingine kuwahusia ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate mafanikio ya hapa duniani tulipo, lakini pia kesho akhira Allah tujalie tuwe katika waja wake wema. Ndugu zangu, katika khutba ya kwanza tumeelewa kwa mukhtasar umuhimu wa wazazi kwetu sisi. Ninaamini kwamba sisi sote tuliopo hapa tumezaliwa na kila mmoja anaye mzazi wake, na kila mmoja anao muamala wake yeye na mzazi wake, sawa sawa alikuwa yupo hai au alikuwa tayari ameshafariki. Ndugu zangu Waislamu, nitamalizia kwa kusoma hadithi moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Siku moja ametupokelea Abi Huraira, ni sahaba maarufu, anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anaposema rajulun, unatakiwa uelewe kwamba huyu alikuwa ni sahaba, ni mwanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa ni mtu asiyefahamika. Alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana yule alikuja kumuuliza swali moja tu. Alipofika pale akamwambia, man ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasul Allah, ni nani ambaye nina haki au ana haki mno kwangu, anayestahiki sana kwa upande wangu, bihusni sahabati, niwe naye pamoja, niishi naye vizuri, nimpende, nimkumbatie, nijipendekeze kwake yeye. Hili ni swali linatoka kwa sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, moja kwa moja linakwenda mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana yule alidhani pengine Mtume sallallahu alayhi wasallam atampa sifa za huyo anayemtaka yeye, pengine atamwambia ni mtu aliyevaa kiremba kikubwa sana, mtu pengine aliyokuwa na kanzu inang'aa sana, au pengine imamu wa msikiti, huyo ndio unatakiwa uwe naye. Lakini Mtume alimjibu kinyume na alivyofikiria. Jibu la kwanza, Mtume akamwambia ummuk, mtu ambaye unatakiwa wewe uwe naye wakati wote na ujipendekeze kwake yeye ni mama yako mzazi. Bwana yule jibu lile halikuwa limemkinaisha moja kwa moja. Laiti kama angekinaika asingeuliza tena, lakini akauliza, waman ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasul Allah, ni nani mwingine anayepasa mimi niwe naye pamoja, Mtume wa Allah? Mtume jibu lake akamjibu tena, ummuk, unayepasa uwe naye pamoja na umpende umkumbatie ni mama yako mzazi. Bwana yule akauliza tena na jibu likaja hivyo hivyo, ummuk, mara tatu.
Mara ya nne alipouliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia abuk, wa mwisho kabisa ambaye wewe ndio unastahiki uwe nao karibu ni baba yako. Sasa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si kwamba alikuwa hajui katika dunia hii kuna watu waliokuwa na tabia nzuri, kuna watu watiifu, kuna watu wanyenyekevu, wapore, wenye huruma, lakini hao hawana thamani mbele ya baba yako mzazi na mama yako mzazi. Hata kama watakupenda kiasi gani, usiwadharau wazazi wako eti kwa sababu kuna mtu fulani yuko pamoja na wewe. Hata kama baba yako atakuwa mlevi, baba yako atakuwa asi, kwa maana haswali, hafanyi ibada ya aina yoyote, unatakiwa umkumbatie mzazi wako na umthamini mzazi wako. Ndugu zangu, haya ndo mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka mafanikio yaliyokuwa na kheri, yaliyokuwa na baraka ndani yake, basi jitahidi kuwatii wazazi wako, kuwa pamoja na wazazi. Wazazi wamejitahidi mpaka leo watu wanakuona kwamba wewe ni mtu, wanakuthamini. Ukipita pahala akapita mtu fulani, ukienda mahala fulani watu hawafanyi majambo yao mpaka ufike wewe. Lakini hizi zote ni juhudi za wazazi wako. Kama si wazazi wako kujitolea wakati wao kukutengeneza wewe katika mazingira haya, usingeweza kufikia thamani hii. Lakini kwa kuwa mwanadamu ni mtu ambaye ana madhaifu mengi, anajifanya hajui, japo uhalisia anauona. Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha tufanye yetu katika dunia hii, lakini tuwafanyie wema wazazi wawili. Ndugu zangu, kama ingewezekana mtu baada ya kuhangaika katika maisha yako ukajaliwa kupata vijisenti, unahitaji pengine kujenga kibanda, basi kibanda cha kwanza kabisa mjengee mzazi wako. Kabla hata ya kibanda chako, waandalie wazazi wako wakae mahala pazuri, alafu baadaye jitafute na wewe andaa upate chako. Utakuwa umetekeleza madhumuni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia utakuwa umejitambua, umejiweka katika daraja yako, haujajishusha. Na huyu ndiye yule aliyemsifu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Ukiwa na akili timamu, lazima utajitafakari, ulitoka wapi na sasa uko wapi na unakoelekea ni wapi. Ulikuwa mdogo, sasa hivi unaitwa baba, lakini utakuja utaitwa babu. Lakini baada ya ubabu utaitwa almarhum, mayit, mfu. Watakusahau kabisa katika dunia hii. Lakini atakaye kusaidia wewe ni mwanao utakayemwacha katika dunia hii. Atakaa japo siku moja, atasema nilikuwa na mzazi wangu, atakukumbuka kwa dua zuri kabisa. Ndugu zako, kaka yako, babu yako, bibi yako, sijui shangazi yako, hawatokukumbuka sawa na mtoto wako. Ndugu zangu, tujitahidi kuwalea watoto wetu katika malezi mazuri, ili liwe ni andalizo bora kwetu sisi baada ya kuondoka katika dunia hii. Allahumma ij'alna min ibadika salihin. Allahumma arina alhaqqa alhaqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا.
Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.